E bwana, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake, watu wakilalamika kweli kweli kwamba Zuchu baada ya kufika pale nyumbani kwa Mama Dangote, Mama Dangote ni kama hajaonyesha ushirikiano wowote kwa Zuchu. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema hata salamu Mama Dangote hajaitikia ya Zuchu. Zuchu amejitahidi kweli kweli kujiongelesha kwa Mama Dangote, lakini Mama Dangote ushirikiano ni zero kabisa, zero kabisa.
Odi. Haya, odi, odi. Dada, mke mwenza si nani?
Mke mwenza. Hauna chako. Mama. Nakuletea mke mwenzako. Umejipangaje? Usijui jinsi ya kuchomoa vizuri. Wewe mwanamke mwenza hapo. Unapima mdomo?
Anapiga miayo.
Anabana, anapiga miayo. Fanana Latifa.
Au unafanana naye pia.
Kwa sababu Latifa sura yake ni
Unafanana naye hapo.
Sasa huyu hapa anasema ila jamani, ndugu upande wa baba. Huyu akaja akasema bora umeona na wewe salamu haijaitikiwa. Huyu hapa anasema mbona hajaitikia salamu? Huyu akaja akasema nakwambia. Huyu akaja akasema muangalie mdomo. Huyu akasema kwamba angemkumbatia Zuchu hata kidogo jamani. Anasema da, wacha nikakojoe nilale. Kwa sababu kwamba new episode tayari imeanza. Huyu akasema kwamba mkumbatie Zuchu jamani, mama mkwe tafadhali. Huyu anasema ngoja nikisubirie hicho kitoto eti kikue, tutakutana 2046 sio mbali. Huyu akaja akasema kwamba waandishi wa habari hiyo sio shughuli kwamba waandishi wa habari hiyo sio shughuli za Mbagala, mapicha mengi hadi ukiinama. Huyu akaja akasema kwamba future baby daddy popote ulipo, sijui kama unaona yanayoendelea. Huyu akaja akasema Mungu nifundishe kunyamaza, sijazaa ila huyu mama hapana. Huyu akaja akasema ila mama kafanana na nani? Huyu anasema kwamba mdomo mdomo utakuponza. Huyu akasema kwamba kamdomo, kwa sababu kwamba watu wa night shift ndo tumeingia sasa, na vyakula vyetu vya kupoza mida ya saa 6. Huyu akaja akasema Esma, kuna namna Taraji mumweke pembeni kwenye hili, mbona kama na yeye kamuunga mkono bibi yake. Huyu anasema bibi mzaa mama. Huyu anasema kwamba anyway Zuhura umejitahidi kujishusha, hongera mwaya. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kuwa VAR checking time. Wa Afrika hii sekta hatukoseagi. Huyu akaja akasema kwamba kuna sisi tukirudi nyumbani mgeni rasmi ni mganga wa kienyeji, tena mtoto anafikia jikoni. Do. Huyu akaja akasema kwamba mganga wa kienyeji tena. Huyu anasema kwamba kwani kumuhagi mzazi inachukua dakika ngapi jamani? Kwa sababu kwamba mikamera kila sehemu, anasema superstar ndo kazi hivi. Huyu anasema sema bibi kapooza kama uji wa mgonjwa. Mimi nilitarajia mapokezi ya tofauti kabisa. Kwa sababu kwamba mimi nilidhani atatokea ndani na vigeregere. Kwa sababu kwamba bibi hajachangamka. Nimesikia mama shikamoo kimya. Huyu akasema pia kwamba mtoto kafika kwa VAR. Kwa sababu kwamba hiyo VAR isije mpata kama Misa, maana mtoto alipigwa VAR, wakamweka hadi mtoto pembeni. Anasema kwamba kwa hii picha huyu dada afunge mkanda. Huyu akaja akasema acha tu nibaki nayo moyoni. Huyu bibi hata kumpongeza Zuchu jamani hamna. Alafu kama vile Zuchu alikuwa anaongea naye ila hana muda naye. Yaani huyo mama da. Huyu akaja akasema Diamond ka force mpaka kampeleka kwake. Mama anaonekana alikuwa hana habari.
Maana amekaa zake kwenye mkeka. Diamond kuna kitu anaforce, ila mama kwamba ila mama anakataa, wacha tuone. Huyu anasema kama wameshtukiza hivi. Huyu akaja akasema hata hizo kamera hajapenda, alikuwa hayuko comfortable kabisa, kwa sababu kwamba hana hata shangwe na mtoto aisee. Huyu anasema kwamba hii series bado tunayo tena sana tu, kwa sababu kwamba sasa hivi ukipita pembeni ya nyumba ya Madale pale, alafu usikie tu linyimbo la mwana kakua, anasema kwamba simama hapo hapo umefika kwa kina Chibu na Zuchu. Huyu hapa anasema, huyu anasema nasikia raha walai, Mungu azidi kuwatunza, happy family mashallah. Huyu anasema kwamba woyo Tanzania imefurahi mashallah mashallah mashallah. Huyu anasema kwamba msanii wako hatukumuona hospitali, fanya uende naye hata home akaone mwana. Haya, by the way hapo anamzungumzia Feti Kitasa msanii wake ambaye ni Amina, Mama Amina. Kwa sababu kwamba mbona kama mama mkwe hana muda na mkwewe au ni mimi tu na wivu wangu jamani. So hapa anasema eti mama mkwe hana muda na Zuchu. Huyu anasema hata mimi nimeona pia. Huyu akaja akasema umeanza hivyo kwa sababu kwamba hata salamu poa hajaitikia maskini. Anasema Zuchu kajiongelesha wala hamjibu, ndo nini hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kwa kauli hiyo ya Zuchu tumekuletea mke mwenzio, that means mama hakwenda hospitali. Huyu akaja akasema kwamba huyu mama hapana ise, chuki gani hiyo isiyoisha. Huyu akaja akasema huko sawa kabisa, hana time kabisa, anasema ile hagi tu ya kinafiki kabisa. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, mama hana muda, hana vibe na Zuchu. Huyu anasema macho yako yatakuwa kama yangu, na mimi pia nimeona hivyo hivyo, hana muda na Zuchu. Huyu anasema nilikuwa naitafuta sana hii comment, huyu mama hajawahi mkubali yoyote, asijui anataka mwanawe awe na mwanamke gani, kwa sababu kwamba muda wa kwenda hospitali sijui alikuwa hana. Huyu akasema kwamba maskini Zuchu anajisemesha wala. Huyu akaja akasema kampokea lakini hana furaha kabisa. Huyu anasema kwamba roho ngumu sana isee, kwa sababu kwamba yani amenikera huyu mama mfarisayo kabisa. Huyu akasema kwamba ndo mjue kuwa Zuchu sio shetani kwenye hiyo familia, ni malaika na mwenye na kwamba ni malaika na wenyewe ndo. Huyu akaja akasema da, anasema ila yana mwisho haya, kwa sababu kwamba ndio yani hapo alitamani kusema zimeni kamera, kwa sababu kwamba yani hadi mtoto akamfuata bibi home, ila bibi kwenda hospitali. Huyu akaja akasema kwamba wakosoaji wa kimataifa, yasa kwamba anamchukia kwa lipi alofanyiwa. Huyu akaja akasema huyu mama jamani, sijui ana shida gani. Huyu anasema kwamba kweli kabisa anaonekana hana muda naye Zuchu. Oh.